Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen, amen.
Tuanzie kwako wewe, leo umefika hapa katika launch ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Kipi ambacho kimekuvutia na kimekushawishi kufika hapa?
Naam. Cha kwanza Sister Bella ni dada yangu. Na mbali na hivyo mimi ni shabiki yake. So napenda kitu anachokifanya, nahudumiwa na kile kitu Mungu ameweka ndani yake. Kwa so hicho ndo kimenivuta zaidi kuja maeneo haya. Lakini mbali na Sister Bella, watu walio jopo waliloongozana nalo ni watu ambao tunatumika pamoja katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo anapoandaa mwenzio ni sawa sawa na wewe umeandaa. Kwa hiyo lazima uende kuongeza joto kidogo.
Vitu gani ambavyo vinakushawishi kwa Bella Kombo?
Kwanza kabisa ni uthubutu. Sister Bella sio muoga. Unajua kuandaa hivi vitu sio simple. So kuna kuinvest pesa nyingi, muda mwingi sana, lakini pia sio kitu chepesi. Si unanielewa? Mimi nimeandaa matamasha, naelewa namna ambavyo inakuwa ni kazi. So nimpongeze, lakini nachojifunza kwake ni uthubutu na kuleta watu kutoka nchi tofauti zaidi ya moja si kitu kidogo brother, ni kazi sana. Yeah.
Umeandaa matamasha kama ulivyosema, na nadharia za watumishi na watu wengi wa Kristo ni kwamba mtu anapoandaa tamasha wanasema ni sehemu ya biashara.
Naam.
Je, kwako wewe unaizungumziaje?
Kwangu mimi sioni kama ni sehemu ya biashara, naona ni sehemu ya kuzidi kujenga mwili wa Kristo, na unavyomtumikia Mungu, Mungu anasema nitafuteni kwanza mimi na vingine mtazidishiwa. So hivyo vingine ni yale marupurupu ambayo mtumishi anatakiwa lazima apewe, yani lazima aishi vizuri. Hiyo tusidanganyane. Kwa hiyo wanapokuja hawamsupport tu Mungu, wanazidi kuinua huduma, lakini pia wanamsupport mtumishi wa Mungu. Hii kazi natumia pesa jamani, tusidanganyane. Umeona?
Unadhani hiyo inaondoa dhana ya kwamba sehemu ambapo kuna kiingilio basi inakuwa sio ibada?
Hapana, hiyo sio yani kusema kwamba kuwepo kuwa na kiingilio basi sio ibada haimaanishi hivyo. Kwa sababu can you imagine, au mtu ajiulize tu eneo tulilopo ni eneo expensive. Kwa nini tumwachie peke yake? Kwa nini tushikamane naye mkono kuhakikisha tuna support pale ambapo yeye amejitoa? Si unanielewa hivyo? Kwa hiyo tunavyokuja tuna support huduma, tuna umenielewa? Huwezi kumlipa mtu. Si unanielewa vizuri? Unachokifanya pale ni kunini? Kusupport huduma ile izidi kwenda mbali zaidi ya hapa. Kwa sababu leo hii mimi naamini maono yake sio kuishia hapa. Pengine alitamani kuweka kwenye stadium, lakini huwezi kuenda kwenye stadium kabla hujapita hatua kwa hatua. Na kila kitu kinahitaji nini? Experience. Kwa unavyoanza hii unakuwa na kila kitu kinahitaji nini? Pesa bro. Huwezi fanya chochote bila pesa. Kwa hiyo unapofanya hivi, unapochangia haimaanishi kwamba eti kwenye sehemu ambapo wameandaa ibada au tamasha kukiwa na kiingilio basi sio ibada. Kusipokuwa na kiingilio ndio maana ndio ibada, hamna maana kama hiyo.
Kule waimbaji wa duniani wao wanaishi sana kwa kutegemea wanaita show. Je, kwetu wa Kristo na kwenu waimbaji wa gospel, hii mnaishi kwa namna gani?
Naam. Sisi hatuwezi kusema tunaishi kwa ajili ya show. Sisi tunaweza kusema tunaishi kwa sababu ya huduma. Yaani huduma ndio inafanya tuishi. Sisi tunaishi kwa ajili ya huduma na huduma, na sisi umeelewa? Sisi tunaishi kwa ajili ya huduma na huduma inatufanya tuishi.
Manake pasipokuwa na huduma waimbaji wa gospel hamwezi mkaishi.
Bwana alisema atabariki kazi ya mikono yako. Na sisi ndo kazi tumepewa ya mikono yetu. Sasa kwa nini asitubariki kupitia hii kazi aliyotupa?
Wewe unajisikiaje unapoalikwa sehemu kufanya huduma, alafu ukimaliza mtumishi anakuita na kukwambia, "Kibonge, umenibariki sana.
Ya, binafsi najisikia Naam.
Umenibariki sana, nashukuru.
Yes.
Basi Bwana, neema ya Bwana iende pamoja nawe."
Cha kwanza huyo mtumishi atakuwa hajui neno. Kwa sababu hiyo ni injili gani inayoenda bila kupelekwa. Kwa Mimi Nitamshitakia Mungu. Mungu atasema naye.
Utaondoka ndani na eh?
Taondoa kitaniuma. Lazima kiniume. Lakini kwa sababu ndio maana vitu vizuri usiende sehemu bila maelewano. Mapatano ni kitu kizuri sana. Japo kuna watu wanaharibugi mapatano. Hiyo inatokea sana.
Unafikiri sasa hivi watumishi wana value kile kitu ambacho mnacho na mna deliver kwa watu sawa sawa na vile ambavyo wao wanawatreat na kuwaaga baada ya hapo?
Yes. Yes, kwa kiasi kikubwa wengi wanaelewa na wanaheshimu sana. Kwa tunamshukuru Mungu, kuna semina mbalimbali zimekuwa zikiandaliwa, zinafungua pia watumishi, zinatukutanisha wachungaji na waimbaji, cause sisi sote tunategemeana. Umeona, mwimbaji hawezi peke yake bila mchungaji, mchungaji hawezi peke yake bila Kwa hiyo sisi wote tunategemeana. Ili mhubiri aje kuhubiri kiwepesi, lazima mwimbaji anakuwa ameshatengeneza njia. Kutengeneza njia sio kitu kidogo. Lazima hapo uwe vizuri rohoni, uandae wingu. Kwa hiyo mwimbaji ndo anakutana na mishale yote. Kwa kama sehemu ina vita, basi inaanza kumpata mwimbaji. Kwa hiyo lazima sisi tuheshimiane, tupendane. Umeona? Kwa sababu wote tunategemeana, tunakamilishana. Yeah.
Wanasema mwimbaji akionekana amevaa katika namna fulani hivi ya muonekano mzuri, watu wanatafsiri kama ni mwimbaji wa dunia. Unadhani kwenye utumishi kunaangaliwa sana mavazi au hii ni dhana ya namna gani?
Kikubwa tujiulize kwanza kwamba tunaimba tukiwa mbinguni au tunaimba tukiwa duniani? Kama tunaimba tukiwa duniani, lazima tupendeze brother. Na sidhani kama kuwa mtumishi basi ni kuwa rafu. Kuwa mtumishi ni kuwa mtu ambaye yuko vizuri mwilini, inadhihirisha zaidi kwamba hata rohoni yuko vizuri. Akiwa mchafu mchafu, mimi nikwambia Yesu anaweza. Nilivyovaa sieleweki. Unaweza kuniambia, unaweza kunielewa neno langu? Kwanza utaniangalia kwamba Yesu gani huyu Yesu? Umenielewa? Lakini nikipendeza, hata kabla sijakwambia Yesu anaweza, utajua Yesu anaweza. Kwa sababu inaonekana muonekano wangu tu unamuonesha Yesu. Yeah.
Nickname, hilo jina lako la Kibonge wa Yesu ni nickname au ni jina lako halisi?
Hili ni nickname na ni jina ambalo nilitunukiwa mnamo mwaka 2013 nikiwa Ihanga Secondary School Mbeya. So na zamani nilikuwa natumia Juma Kyando aka Kibonge wa Yesu, lakini kwa neema ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, Kibonge wa Yesu likaenda mbali zaidi. Hasa kwa nini ng'ang'ane na Juma Kyando bala hakuna hata na biti?
Na kwa nini walikupa Kibonge wa Yesu kuliko majina mengine mengine kama nickname?
Sijui alionelea nini, lakini actually nilikuwa mnene sana zamani. Nikapungua katikati kwa sababu ya kukua, kujitafuta kwenye maisha, lazima kamwili kapungue. Lakini saizi kama unavyoona mwili unafuata jina. Kwa hiyo saizi ni ngoma draw.
Ubarikiwe.
Amen.
Kumekuwa na story ya Obby Alpha.
Yes, yeah.
Mara nyingi akihojiwa kwenye interview huwa anakumention kama sehemu ya mtu ambaye kwa sehemu moja ama nyingine ulifanyika daraja kwenye hustle zake.
No. Naam, naam.
Wewe baada ya kusikia Mwamba akafunguka kwenye moja kati ya interview ambazo amefanya kwamba Kibonge bwana kwanza ni brother kwangu, lakini ni miongoni mwa watu ambao wametumika kama daraja kwa sehemu fulani katika michakato ya kupambana.
Yeah.
Hiyo uliipokeaje?
Kitu kikubwa mimi naipokea vizuri, lakini mtu kukumbuka mchango wangu mdogo ambao nilichangia kwenye safari yake ya mafanikio inanipa moyo wa kuzidi kusapoti wengine. Umeona, japo hatutendi mema ili tulipwe, tunatenda mema kwa ajili ya Mungu. Kutenda, kuwa na upendo ni unakuwa unamtendea Mungu mema, kwa sababu sisi tunazidi kukua, tunakuja kuwa na familia, hatuji kujua, hujui watoto wako nani atawatendea mema. So kutenda mema tunasema ni kupanda mbegu. So ile mbegu itaota, inamea, inakuja na kizazi chako, na wewe ndugu zako, watoto wako wanakuja kutendewa mema. So inanipa nguvu kwa sababu shauku yangu kubwa ndani yangu mimi naona na hiyo kitu ya kusapoti vijana wengine. So nikiona kijana ametambua mchango wangu namshukuru Mungu. Yani kwanza nafurahi nikiona mtu anafanikiwa. So na kuna vijana wengi ambao wanakuja, sitakata tamaa, sitachoka kusapoti wengine.
Amen. Asante.
Mungu awabariki sana.